Katika kijiji cha Mwongoni kulikuwa na wanandoa wawili waliokuwa wakiishi kijijini hapo. Kijiji hicho kidogo kilichozungukwa na milima na mito yenye maji safi. Wanandoa hawa walikuwa Jerome na Sikudhani. Ingawa maisha yao yalikuwa magumu, upendo wao ulidumu kama mti wenye mizizi mirefu. Walikuwa masikini kiasi cha kwamba nyumba yao ilikuwa ya matope na paa lake lilikuwa likivuja kila mvua inaponyesha. Jerome, mwanaume mchapakazi na mwenye matumaini makubwa, alikuwa fundi viatu. Kwa bahati mbaya, kazi yake haikulipa vizuri, kwani watu wa kijiji hicho walikuwa wakulima maskini ambao hawakuona umuhimu wa viatu vipya. Sikudhani, mke wake, alikuwa mpishi stadi wa vitumbua na maandazi, akiuza katika kijiji hicho, ili angalau wapate chakula cha siku. Hata hivyo, biashara zao hazikutosha na walikuwa na madeni mengi yaliyowalemea. Wanajamii wa Mwongoni walijulikana kwa midomo yao michungu. Walimdhihaki Jerome na Sikudhani kila mara walipopita, waliwaita kwa majina ya ajabu ajabu. Watu wa mikono mitupu au wategemea madeni. Maneno hayo yaliumiza sana, lakini hawakukata tamaa.
Siku moja mambo yatabadilika.
Jerome alimwambia Sikudhani usiku mmoja walipokuwa wamekaa nje ya nyumba yao ndogo wakitazama nyota.
Tukivumilia na kupambana, tutapata njia ya kutokea hapa.
Sikudhani, licha ya changamoto nyingi, alijulikana kwa tabasamu lake la matumaini.
Ni kweli, Jerome. Tukishikamana hakuna kitakachotuzuia kufanikisha ndoto zetu.
Kwa moyo thabiti, waliamua kubuni mpango mpya. Waliamua kujaribu kilimo. Walikodi kipande kidogo cha ardhi na kuanza kulima mahindi na mboga mboga kwa kutumia pesa walizokopa. Kilimo kilihitaji muda mwingi na kazi ngumu, lakini walijipa moyo kwamba litakuwa suluhisho la umasikini wao. Msimu wa mavuno ulipowadia, mazao yao yalikuwa mazuri kuliko walivyotarajia. Lakini changamoto nyingine iliyowakumba ilikuwa soko. Hakukuwa na wanunuzi wa kutosha katika kijiji chao. Walianza kujiuliza.
Tutawafikia vipi wateja wa mbali ambao wanaweza kulipia mazao haya kwa bei nzuri?
Hawakupata jibu maana mambo bado yalikuwa magumu. Hali ya maisha yao ilizidi kuwa ngumu, na kadri siku zilivyozidi kusonga, Jerome alianza kuhisi mzigo mzito wa maisha hayo. Alijiona kama mwanaume aliyeshindwa mbele ya jamii na hakuwa na amani moyoni. Alikuwa na hofu kwamba huenda umasikini wao ungepelekea kumpoteza Sikudhani, mke wake mrembo na kipenzi wa moyo wake. Siku moja, baada ya kufikiria kwa muda mrefu, Jerome alimuita Sikudhani na kumwambia kwa sauti ya huzuni.
Mke wangu, siwezi kuvumilia kukuona ukiendelea kutaabika namna hii. Kama mwanaume, najua jukumu langu ni kukutunza, lakini hapa kijijini kila jitihada zetu zimeshindwa. Nafikiri ni bora nikajaribu maisha mjini. Labda huko nitapata fursa za kuboresha maisha yetu.
Maneno hayo yalimchoma Sikudhani kama mkuki. Wazo la mume wake kuondoka lilimfanya awazie mambo mengi yasiyofaa. Alianza kujiuliza.
Vipi kama mume wangu atampata mwanamke mwingine huko? Ataweza kunisahau?
Hata hivyo, alipomwangalia Jerome, macho yake yalikuwa yamejaa huzuni na dhamira ya dhati ya kubadili hali yao. Sikudhani alihisi maumivu ya wivu lakini pia mapenzi ya kweli.
Mimi siwezi kukuruhusu uende peke yako.
Alisema Sikudhani kwa uthabiti.
Kama utaenda mjini, basi ni lazima twende pamoja. Mi siwezi kuishi bila wewe.
Baada ya mazungumzo marefu, walikubaliana kuondoka kijijini na kujaribu bahati yao mjini. Walijua kuwa maisha mjini hayakuwa rahisi, lakini walikuwa tayari kwa lolote mradi wawe pamoja.
Siku ya safari ilipofika, walipakia mizigo yao michache, wakiacha nyuma maisha yao ya kijijini na matumaini ya kuanza upya mahali pengine. Baada ya kufika mjini, Jerome na Sikudhani walipanga chumba kimoja cha bei rahisi katika mtaa wa Uswahilini. Chumba hicho kilikuwa kidogo na hata hewa ya ndani ilikuwa nzito kutokana na msongamano wa watu katika eneo hilo. Jerome aliamua kuanza kazi yake ya kushona viatu mitaani, akitumia vifaa vichache alivyokuwa navyo tangu kijijini. Alijitahidi kwa kila hali kupata wateja, lakini mjini pia maisha yalikuwa magumu. Sikudhani, kwa upande wake, alibaki nyumbani akisafisha chumba na kupika chakula kidogo walichokuwa nacho. Wakati mwingine alihisi huzuni kuona kwamba hata baada ya kuondoka kijijini, hali yao haikubadilika sana. Hata hivyo, alimpa mume wake maneno ya faraja kila jioni aliporudi, akiwa amechoka lakini bado alikuwa na matumaini. Siku moja, Jerome akiwa kazini, alihisi mkono ukimgusa begani. Alipogeuka, aliona sura iliyomletea kumbukumbu nyingi za zamani.
Yohane.
Jerome alipaza sauti kwa mshangao. Rafiki yake wa utotoni, Yohane, alikuwa amesimama hapo mbele yake, akitabasamu kwa furaha.
Jerome, nilijua ni wewe. Nilidhani macho yangu yananidanganya.
Yohane alisema huku wakikumbatiana kwa nguvu. Mazungumzo yalifuatia, kila mmoja alisimulia maisha yake baada ya miaka mingi kupita. Yohane alionekana kuwa na hali nzuri ya maisha, mavazi yake yalikuwa safi na alionekana mwenye afya njema.
Lazima uje nyumbani kwangu. Nataka umlete mkeo nikutane naye. Tunahitaji kuzungumza zaidi.
Yohane alimwambia Jerome. Jerome alikubali bila kusita. Usiku huo alipomweleza Sikudhani kuhusu Yohane na mwaliko wake, walihisi matumaini mapya. Labda huu ulikuwa mwanzo wa mambo mazuri. Baada ya maandalizi ya haraka, Jerome na Sikudhani walielekea kwenye nyumba ya Yohane. Walipofika, walipokewa kwa furaha na shangwe na Yohane pamoja na mke wake, Asha. Nyumba yao ilikuwa kubwa, yenye fanicha za gharama na mazingira yaliyopangiliwa kwa ustadi. Sikudhani na Jerome walijikuta wakiyatazama maisha ya Yohane na Asha kwa mshangao na wivu wa aina fulani. Baada ya chakula kizuri ambacho Jerome na Sikudhani walikuwa hawajakula kwa muda mrefu, wanaume hao wawili walichukua nafasi ya kuzungumza. Jerome hakuweza kuficha mshangao wake.
Yohane, rafiki yangu, maisha yako ni mazuri mno. Mimi na Sikudhani tunaishi kwa tabu, lakini wewe una jumba, gari na unaonekana una maisha ya amani. Umewezaje kufika hapa?
Yohane alitabasamu kwa utulivu, macho yake yakiwa na mng'ao wa uzoefu.
Jerome, nilipitia changamoto nyingi kabla sijafikia hapa. Sikuweza kufika hapa peke yangu na najua kuwa wewe pia unaweza kufanikiwa. Lakini lazima uwe jasiri na kuwa tayari kufanya maamuzi magumu.
Maneno ya Yohane yalimfanya Jerome ashindwe kuelewa kikamilifu. Alijiuliza ni nini hasa Yohane alifanya. Je, ilikuwa kazi ya kawaida tu au kulikuwa na siri kubwa zaidi nyuma ya mafanikio yake? Jerome alikaa kimya kwa muda, akili yake ikiwa imejaa maswali mengi.
Unamaanisha nini, Yohane?
Aliuliza, sauti yake ikiwa ya tahadhari. Yohane alimwangalia Jerome kwa umakini, akijibu kwa sauti ya upole lakini yenye maana kubwa.
Kabla sijakueleza, nataka kuhakikisha kuwa uko tayari kwa lolote. Maisha hayaji rahisi, rafiki yangu.
Wakati mazungumzo kati ya Jerome na Yohane yalipozidi kupamba moto, Yohane alimsogelea rafiki yake na kuangalia moja kwa moja machoni mwake.
Jerome,
Yohane alianza kwa sauti ya utulivu lakini yenye uzito wa maamuzi makubwa.
maisha haya ya shida si yako. Unahitaji msaada na ninayo njia ambayo inaweza kukusaidia kubadilisha kila kitu.
Jerome alishtuka, moyo wake ulianza kupiga kwa kasi.
Ni njia gani hiyo, Yohane?
Aliuliza kwa sauti ya mashaka. Yohane alitabasamu kwa upole.
Kuna mtu mmoja hivi, ni mganga. Mganga mmoja hivi. Sio maarufu sana, lakini huyo ndiye aliyenisaidia mimi kufikia mafanikio haya. Jumba hili, gari, kazi nzuri, yote ni matokeo ya msaada wake.
Jerome alirudi nyuma kwa hofu, macho yake yakionyesha wasiwasi.
Mganga?
Aliuliza kwa sauti ya chini kana kwamba mtu mwingine asisikie.
Yohane, unasema mimi niende kwa mganga? Hiyo siyo sawa, rafiki yangu.
Yohane alitabasamu tena, lakini safari hii kulikuwa na mchanganyiko wa dharau na huruma katika macho yake.
Jerome, sikiliza. Ninaelewa hofu yako, lakini tafakari hali yako. Una mke mzuri kama Sikudhani, na kwa jinsi maisha yanavyoenda kasi, unafikiri ataendelea kuvumilia umasikini huu wako hadi lini? Ukweli mchungu ni kwamba wanawake wazuri kama yeye huvutiwa na maisha bora. Sasa ni juu yako. Je, uko tayari kumpoteza mke wako kwa sababu ya hofu au maadili ambayo hayawezi kukulisha?
Maneno hayo yalimkata Jerome kama kisu cha kikali. Alimpenda Sikudhani zaidi ya kitu chochote duniani, na mawazo ya kumpoteza kwa mwanaume mwingine mwenye uwezo yalimletea hofu kubwa. Alikaa kimya kwa muda mrefu akijaribu kupambana na mawazo yake. Mwishowe, Yohane alimpiga bega.
Sina haraka, rafiki yangu. Chukua muda wako kufikiria. Lakini kumbuka, muda unakwenda na fursa hazingoji.
Jerome alirudi nyumbani akiwa na mawazo mazito. Alimwangalia Sikudhani akitabasamu huku akimkaribisha kwa chakula cha jioni, lakini moyo wake ulikuwa na mgongano wa maamuzi. Alijua kuwa hakutaka kumpoteza mke wake, lakini wazo la kwenda kwa mganga lilikuwa gumu kulikubali. Baada ya siku mbili za maumivu ya kimawazo na bila kumshirikisha Sikudhani, Jerome aliamua kufuata ushauri wa Yohane. Bila kusema neno lolote kwa mke wake, aliambatana na Yohane kwenda kwa mganga. Njia ya kuelekea huko ilikuwa yenye ukimya wa kushangaza na Jerome alihisi kama ilikuwa ikimlaumu kwa siri. Walipofika kwa mganga, Jerome alipigwa na mshangao. Mganga hakuwa mtu wa kutisha kama alivyozoea kusikia kwenye hadithi. Alikuwa mzee wa kawaida mwenye uso wa utulivu na sauti ya upole.
Karibu, Jerome.
Alisema mganga kana kwamba tayari alimjua. Jerome alikaa kwa hofu huku akimsikiliza mganga. Mzee huyo alimweleza kuwa maisha yake yangekuwa rahisi kama angefuata maagizo yake.
Chukua dawa hii, oga nayo majira ya usiku kwenye njia panda. Baada ya kuoga, pasua nazi hii kwenye njia hiyo. Nazi utakayopasua ichukue, ulete nyumbani na uile pamoja na mke wako.
Jerome alitetemeka kwa hofu, lakini mganga aliendelea.
Baada ya kufanya hivyo, nenda uombe kazi sehemu yoyote unayoamini kazi unaiweza na kuna pesa. Hakuna atakaye kukataa. Maisha yako yatabadilika.
Maelekezo hayo yalionekana rahisi zaidi kuliko Jerome alivyotarajia.
Hivi ndo ulivyopata mali zako zote?
Alimuuliza Yohane. Yohane alitabasamu akimwambia.
Siri za mafanikio mara nyingi ni rahisi, lakini watu wengi hawana ujasiri wa kuzikubali.
Jerome aliondoka na Yohane akiwa bado na hofu, lakini aliamua kufanya kila kitu kama alivyoagizwa. Usiku ulipofika, alitekeleza maagizo yote bila kumshirikisha Sikudhani. Njia panda ilikuwa na giza nene na moyo wake ulikuwa ukipiga kwa nguvu. Alipasua nazi, akachukua vipande na kurudi nyumbani. Siku chache baadaye, kama ilivyoahidiwa, Jerome alipata kazi katika kiwanda kikubwa cha kutengenezea viatu vya ngozi jijini Dar es Salaam. Furaha yake haikuelezeka, lakini hakuweza kusema chochote kuhusu chanzo cha mabadiliko hayo.
Hatimaye Mungu amejibu maombi yangu.
Sikudhani, alisema huku akimkumbatia Jerome kwa furaha. Jerome alitabasamu, lakini moyoni mwake alibaki kimya, akiwa na siri kubwa ambayo hakuwa tayari kumweleza mke wake. Baada ya miezi 6 ya kazi na juhudi, maisha ya Jerome na Sikudhani yalikuwa yamebadilika kwa kasi ya ajabu. Pesa zilikuwa zikimiminika kwa wingi na walinunua kila kitu walichokuwa wakitamani. Walihama kutoka chumba cha uswahilini na kuhamia jumba la kifahari lililokuwa na kila aina ya starehe. Sikudhani alivaa mavazi ya kifahari na gari walilonunua lilikuwa kivutio mtaani. Jerome naye alifurahia kazi yake mpya ambapo alikuwa amepandishwa cheo hadi kuwa msaidizi wa pili wa bosi mkubwa wa kampuni. Maisha yao yaligeuka ndoto ya kupendeza na kila mtu aliyewajua hapo awali aliwashangaa kwa mabadiliko ya ghafla. Lakini furaha ya Jerome haikuwa kamili. Kila wakati alipokuwa peke yake alihisi mzigo wa siri aliyobeba. Kila mafanikio mapya aliyopata yalionekana kuja na kivuli cha woga. Alijaribu kupuuza hisia hizo, akijihakikishia kwamba maisha mapya yalikuwa baraka ya juhudi zake. Siku moja, miezi 6 baada ya kupata kazi hiyo ya ndoto, Jerome aliota ndoto ya ajabu. Katika ndoto hiyo alijikuta mbele ya mganga aliyemsaidia hapo awali. Mganga alimwambia kwa sauti nzito.
Jerome, mafanikio yako yanahitaji usimamizi. Njoo unisikilize kabla hujapoteza kila kitu.
Jerome alishtuka kutoka usingizini na alipata jasho mwili mzima. Ndoto hiyo haikuacha kumfuatilia na hatimaye aliamua kwenda tena kwa mganga. Alipofika, mganga alimkaribisha kwa tabasamu hafifu na kumsogezea kibuyu kidogo. Jerome alikitazama kibuyu hicho kwa mshangao.
Hiki ni nini?
Aliuliza kwa hofu.
Kibuyu hiki kimebeba roho ya mafanikio yako.
Mganga alimwambia kwa sauti ya utulivu.
Utahitajika kukitunza nyumbani kwako, chumbani mwako, kwenye kona ya kitanda unacholala wewe na mke wako.
Jerome alitetemeka kwa hofu.
Lakini kwa nini? Kwa nini kibuyu hiki kikae chumbani kwangu na mume wangu? Kwani ni muhimu sana hivyo?
Mganga alimwangalia kwa macho yaliyojaa uzito wa ukweli wa siri hiyo.
Unakumbuka ulivyopasua nazi njia panda? Ndiyo.
Jerome alijibu kwa sauti ya chini.
Baada ya kafara yako, ilitegemewa kwamba mtu mwenye nguvu na nyota kali ya mafanikio apite njia hiyo. Na mtu huyo alipokanyaga kafara yako, alihamishia nyota ya mafanikio yake kwako. Lakini kulikuwa na gharama. Baada ya siku 2, mtu huyo alikufa, lakini sasa ana mzimu mkali sana, kiasi kwamba nafsi yake ilishindwa kutoweka, na sasa nafsi yake iko ndani ya kibuyu hiki nimeihifadhi kusudi isisumbue. Lakini nafsi hii inahitaji usimamizi wa karibu. Ikiwa hautajali masharti nayokupa, utapoteza kila kitu.
Jerome alihisi mapigo ya moyo wake yakipanda kwa kasi. Hakuwahi kufikiria kuwa mafanikio yake yalitokana na kifo cha mtu mwingine.
Naweza kufanya nini kuhakikisha sipotezi kila kitu?
Aliuliza kwa sauti iliyojawa na wasiwasi.
Mganga alimtazama kwa ukali.
Lazima utunze kibuyu hiki, lakini pia kuna sharti lingine muhimu. Kila baada ya muda, nafsi ya mtu huyo itahitaji kutoka kwenye kibuyu. Na itahitaji kutuliza hamu zake kwa njia moja tu.
Jerome alishindwa kuelewa.
Njia gani?
Aliuliza kwa hofu. Mganga alijibu kwa sauti nzito.
Nafsi hiyo itatoka kibuyuni wakati mke wako atakapokuwa katika kipindi cha hamu ya mapenzi, na itahitaji kulala naye kwa siku 3. Lazima umwachie kitanda chenu bila kuingilia, au kila kitu ulichonacho kitapotea.
Jerome alihisi kama ardhi imepotea chini ya miguu yake.
Unamaanisha nini? Mke wangu mimi alalaye na msukule? Hapana, haiwezekani.
Aliinuka kwa hasira na hofu, macho yake yakiwa na machozi. Mganga alimkazia macho.
Usibishane, Jerome. Kama hukubaliani, utarudi kwenye maisha ya dhiki. Umezoea utajiri huu na una mke mrembo ambaye kwa hakika hatarudi tena kwenye maisha ya umasikini. Sasa chagua maisha ya raha na masharti haya au maisha ya dhiki milele.